Na basi hebu tujiulize, mara ya mwisho umekunywa maziwa halisi ama fresh kwa lugha ya Kimombo lini? Sio ya mtindi, labda pengine ama huenda jibu hilo likaakisi utafiti huu. Tanzania imetajwa kuwa nchi yenye kiwango cha chini cha unywaji wa maziwa katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa viwango vinavyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, kila mtu anatakiwa kunywa maziwa lita 200 kwa mwaka, lakini utafiti unaonyesha kuwa Watanzania wengi wanakunywa lita 42 pekee kwa mwaka. Mwanahabari wetu Joyce Mwakalinga anatuarifu zaidi.
Akifungua warsha ya mradi wa utafiti wa kuhamasisha ukusanyaji na usindikaji wa maziwa, Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Mohamed Bakari amesema kuwa Watanzania wengi wamekuwa wakinywa maziwa chini ya kiwango cha kimataifa.
Wakati wa kula chakula cha jioni utakuwa unakunywa cc 400 kwa siku. Kwa ukizidisha mara siku 360 unapata utakuwa unakunywa lita karibuni
100. Kwenye 70 au 100.
72. Unakuta kwa hiyo sasa lita bado tena tutakuwa chini ya kile kiwango cha WHO na FAO walichopendekeza, ambacho kile walichopendekeza sio athari kwa kuongeza cholesterol mwilini kwako na nani. Kwa hiyo kuna haja nani bodi ya maziwa kuangalia kujipanga namna gani ku counter hii negative publicity. Tunaweza hata watu kuna negative publicity kwenye kula nyama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa utafiti wa mifugo kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI, Dr. Daniel Komwihangilo amesema kuwa mradi huo unalenga kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa kuhamasisha wafugaji kutumia mbinu za kisasa za ufugaji ili kupata maziwa mengi.
Madhumuni ya warsha hii ni matatu. Ya kwanza ni kuwajulisha wadau wa kongano la maziwa kuhusu shughuli za mradi huu na wa kuongeza tija katika kukusanya na kusindika maziwa. Lengo la pili la warsha ni kuhusisha wadau mbalimbali katika kupanga na kukubaliana katika mipango na utekelezaji wake kupitia shughuli mbalimbali za mradi zitakazotekelezwa.
Afisa utafiti wa mifugo kutoka taasisi hiyo ya utafiti wa mifugo Jemino Situngu amesema kuwa sekta ya ufugaji na usindikaji wa maziwa hapa nchini haifanyi vizuri kutokana na uhaba wa rasilimali fedha za kufanyia utafiti husika na mafunzo elekezi kwa wafugaji.
Ingekuwa kutumia shule zetu za hata za msingi au za sekondari, watoto wadogo walioko shuleni, kuwe na programu maalum za hawa watoto kupata maziwa. Unajenga ile tabia ya mtoto tangu chini kujua kwamba maziwa ni muhimu.
Kwa sasa serikali ya Tanzania imesisitizwa kuongeza jitihada za utoaji wa elimu juu ya unywaji maziwa kwa Watanzania. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.